Mwanahabari Nayoma Sampao huyu yuko katika uhazili wa chama cha Azimio. Mtazamaji, tunafahamu fika kwamba ile shughuli ya kuwahoji wanaotaka kuwa waniaji wenza wa Azimio imeanza, hata kuna lile jopo maalum ambalo limeweza kubuniwa, lakini sitaandika kwa mate wino anao Sampao. Nayoma, tunafahamu kwamba kuna yale majina ambayo yalikuwa yashekwa wazi tayari machoni pa umma, labda tu kwa manufaa ya mtazamaji wangu, kuna majina unakumbuka?
Naam Frida, kama ulivyosema tayari mkutano unaendelea kwa jopo lililobuniwa ili kutoa jina la mtu anayefaa zaidi kuwa naibu wa rais wa kinara wa ODM Raila Odinga. Na pengine kama unaweza kuona, naona mpiga picha wangu Fidel anang'ang'ana sana kukuonesha mkutano huo ukiendelea. Hilo ni jopo la watu 7 ambalo lilibuniwa ili kuweza kutafuta mtu anayefaa zaidi kuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM. Jopo hilo lina majina kama ya Bishop Peter Njenga, lina Zacchaeus Okoth, lina seneta wa Kitui Enoch Wambua, Michael Orwa pia yuko katika jopo hilo, Noah Wekesa, Sheikh Mohamed Khalifa pamoja na Beatrice Askul. Lakini kwa sasa nimeweza kuona kwamba pia katibu mkuu wa muungano wa Azimio One Kenya Junet Mohamed pia yuko katika mkutano huo, na ni yeye ndiye anaongoza tuseme yeye ndo anaongoza mkutano huo, na yeye ndiye atakuwa akiongoza kuuliza wale wanaokuja wakitaka kuwa kuchukua kiti hicho. Yeye ndo atakuwa akiwauliza yale maswali. Tayari mkutano unaendelea. Kumbuka kwamba majina mengi yametajwa katika upande wa umma, ikiwemo ni waziri wa kilimo Peter Munya, ikiwemo kinara wa NARC Kenya Martha Karua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, pamoja na mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya na wengine wengi, Sabina Chege na viongozi wengine wengi wametajwa kuwa wanataka kuchukua kiti hicho. Lakini hadi mkutano huu umalizike, ambapo inatarajiwa kuchukua siku 6, tarehe 10 ndio siku ya mwisho ya mikutano hii kufanyika, na baada ya tarehe 10 wanatarajiwa kupeleka ripoti kwa kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye yeye ndiyo mgombea wa kiti cha urais katika muungano huo wa Azimio, na ambaye yeye ndiyo atatoa uamuzi kamili ya ni nani atakayekuwa mgombea mwenza wake. Jambo hili ni jambo ambalo limeibua hisia tofauti. Tumeona viongozi kadhaa wakijitokeza na kuzungumza, haswa wale katika mrengo wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, wakisema kuwa wanataka Kalonzo kuchaguliwa kuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Odinga, hata wakisema kuwa Kalonzo hastahili kuwekwa katika mkutano ama kuulizwa maswali ili kuona kwamba kama anatosha kuwa mgombea mwenza, kwani alikuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM hapo mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017, na pia alikuwa ni naibu wa rais wa rais aliyeaga hivi juzi Mwai Kibaki. Na pia kwa hivyo wanasema kwamba Kalonzo hafai kuwekwa katika mkutano na watu wengine ili kujua kama anatosha kuwa kiti hicho, bali anafaa tu kupewa kiti hicho. Lakini tutaendelea kusikiza. Tumeona kwamba kinara wa ODM Raila Odinga alisema kwamba wiki ijayo Azimio itaweza ku launch ile manifesto yao ambayo wataweza kutueleza ni mambo yapi ambayo wameandalia Wakenya. Pamoja na kulaunch hiyo manifesto, anasema kuwa wakati huo huo ndio anatarajiwa kutangaza mgombea mwenza wake. Lakini kwa sasa tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana mkutano huu, na pia tutaweza kukujuza baadaye yale atakayojitokeza katika mkutano huo. Acha nirudishe kwako Frida.
Naam, asante sana Nayoma, na nashukuru kwamba ulikuwa umegusia hilo swala la Kalonzo Musyoka kukatana. Pia chama chake kimesema kwamba hakijaridhishwa na mfumo huu wa Kalonzo kusailiwa. Lakini licha ya hayo Nayoma, je, unaweza kuwa kuna ule ufahamu wa ni misingi gani ambao wanatumia ili kuamua mgombea mwenza? Je, ni mtu anakotoka ama ni jinsia? Umetaja pia Martha Karua, sijui kama kuna ufahamu wowote kuhusiana na hilo, misingi ambao watatumia kuchagua mgombea mwenza.
Kwa sasa siwezi nikakwambia haswa ni nini ambacho wanaangalia, lakini kutokana na mjadala tuliokuwa nao hapo jana katika runinga hii yetu ya NTV, tuliona kwamba viongozi wa Azimio ikiwemo Sabina Chege, ikiwemo Mutula Kilonzo Jr, seneta wa Makueni, akisema kuwa vitu ambavyo vitaangaliwa, vitazingatiwa ikiwemo ni masuala ya jinsia, masuala ya ni kiongozi mgani ana uwezo wa kuleta kura mingi zaidi na Kumwezesha kinara wa ODM kuweza kuchukua kiti kile cha urais. Lakini kando na hayo, kando na ni nani ana kura nyingi zaidi, masuala ya jinsia yanaangaliwa, masuala ya umri yanaangaliwa, na pia masuala ya ni nani ambaye anaweza kufanya kazi vizuri na kinara wa ODM Raila Odinga, ili kusitokee misukosuko kama ambayo yameshuhudiwa katika uongozi huu wa chama cha Jubilee, ambapo tumeona Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakikuwa na changamoto kadhaa. Changamoto ni mingi ya kuangaliwa ili kuchagua ni nani atakaye kuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM, kwa sababu kuna ile, wacha niseme kwa lugha ya Kimombo, balancing nyingi sana ya kufanywa. Huyo ni mpiga picha wangu Fidel anang'ang'ana sana ili uweze kuona, watazamaji waweze kuona mkutano huo ukiendelea. Sijui kama mmeweza kuona chochote, lakini vile nilivyokuwa nikisema ni kuwa kuna changamoto nyingi sana ya vitu vya kurejelewa kabla ya kuchagua ni nani atakayekuwa mgombea mwenza. Kumbuka kuwa pindi tangazo hilo litakapotoka, huenda ikabadilisha sana jinsi ambavyo mkondo wa siasa uko hivi sasa. Lakini wacha tuweze kusubiri, baada ya hapo wakimaliza mkutano hao wataweza kutujuza ni yapi ambayo wameweza kukubaliana, wataweza kutujuza hata ni kina nani ambao wanajitokeza kuja katika hizi mahojiano hii leo, na pia sisi tutawaambia watazamaji wetu baadaye.